Na hili issue ya usajili wa Clement Mzize, kwako wewe taarifa zinasemaje?
Taarifa nilizokuwa nazo mimi ni kwamba Clement Mzize bwana, madili yapo mengi sana yanakuja kwenye management yake, lakini pia kwenye uongozi wa Young Africans. Sijui umeelewa vizuri eh? Sasa shida iliyopo kwa jinsi ambavyo mimi nimelifuatilia hili sakata ni kwamba management ya Clement Mzize na uongozi wa klabu ya Young Africans hakuna maelewano mazuri.
Kwamba
Yani hawaelewani, yani na issue kwa jinsi ambavyo nilifuatilia mimi, kwa tetesi zilizopo, ni tetesi zilizopo ni kwamba meneja ambaye anamsimamia Clement Mzize, umeelewa vizuri eh? Kwa maana ya dada yetu yule, umeona hana mawasiliano mazuri baada ya dili la Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kuna madili yanakuja yakipelekwa kwa Young Africans wanashindwa kuzungumza naye, na kuna madili yanapelekwa pale kutoka kwa management ya Young Africans, kutoka kwa management ya Clement Mzize wanashindwa kufikiana makubaliano. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo Yanga wanaweza kukubali ofa fulani, ila management ya ikagoma kutokana na maslahi labda ya mchezaji, au wao wanaona huku sio salama. Na huku management inaweza kukubali maslahi fulani, Young Africans ikagoma, kitu ambacho kwangu mimi nafikiri sio sawa na hakipaswi kuwa hivyo. Clement Mzize, yes, lazima tukubali alitolewa huko alipotoka machakalani na Young Africans, akatengenezwa akawa bora. Clement Mzize tunamuimba sasa hivi ni mchezaji wa kutumainiwa kwenye timu ya taifa. Young Africans lazima wanufaike na Clement Mzize, na Clement Mzize lazima anufaike na career yake. Bora vizuri. Familia yake ni maskini, maisha magumu alipotoka. Sasa Yanga wasitumie fimbo ya kumchapia Clement Mzize kwa sababu walimsaidia. Sijui umeelewa vizuri? Hilo la kwanza. Tuweke angalizo. Lakini pia Clement Mzize management yake isiangalie sana fedha, iangalie pia na career ya Clement Mzize. Sio mpeleke tu Qatar labda ligi daraja la pili huko sijui ndiye akacheze kwa sababu kuna fedha nyingi. Clement Mzize bado mdogo anakuwa, mpeleke kwenye ligi za ushindani. Na Young Africans wanatakiwa support hilo, aende kucheza ligi za ushindani. Kwa sababu Young Africans wamemnunua Clement Mzize kwa shilingi ngapi? Tuongee ukweli. Walimtoa huko machakalani wakawa wanamlipa hela ndogo tu. Hawajatumia kiasi chochote cha fedha cha kusema kwamba labda walimnunua siku nini. Ila walikuwa wanamlipa mshahara. Leo hii Young Africans wakitengeneza karibia dola 600,000 kwa Clement Mzize, wana hasara gani? Yes, wanaweza kumthaminisha kwa kiasi kikubwa sana cha fedha. Lakini wao kwa nini pia wasiangalie tu pia career ya Clement Mzize? Sijui vizuri. Lakini wakifanya kwa kukomoa binafsi, mimi nafikiri haiwezi kuwa sawa sawa. Na mimi nishaanza kukata tamaa na vilabu vyetu hivi vya Tanzania. Kuna vilabu mimi kama ni ndugu yangu ana kipaji au mtoto wangu, siwezi kumwambia aende akacheze. Haki ya Mungu tena mimi nakwambia ukweli. Siwezi kumwambia aende akacheze kwa sababu wanaishi kwa chuki, visasi, nongwa, roho mbaya, sijui vizuri. Yaani watu wanaishi tu ili mradi, yani ile kukomoana na nini. Mimi siwezi kabisa kumwambia eti mwanangu au ndugu yangu pale nenda, kama ana kipaji bora aende akacheze sijui wapi, lakini asiende pale. Kwa sababu watu wanafanya kwa kukomoa, hawafanyi kwa ajili ya kusaidia. Sijui unanielewa vizuri. Kwa binafsi mimi kwa kweli namuonea huruma sana Clement Mzize. Lakini hii ni nafasi yake ya kipekee. Mimi nafikiri kuanzia Young Africans wao hawapaswi kuwa binafsi, lakini pia management ya Clement Mzize inapaswa kuwasikiliza pia Yanga na wenyewe wanataka nini ili kumsaidia mchezaji aende akacheze sehemu sahihi.
Wewe kwa huu mvutano unahisi nani yupo sahihi?
Wote wako sahihi kwa sababu Yanga wanataka nandi fedha ambayo inaweza ikafanya wakapata nini? Wakapata replacement sahihi, kwa sababu kumwachia Clement Mzize sio masiara. Au unasemaje kaka? Tuongee ukweli yani. Lazima uingie sokoni utafute replacement sahihi. Kwa lazima utengeneze fedha ambazo unaweza kumpata mchezaji bora zaidi. Lakini pia kwa Clement Mzize kupitia management yake kutafuta sehemu ambapo ni sahihi zaidi kwa Clement Mzize, na wanaona kabisa haya maslahi ndio yanamfaa Clement Mzize, na wao pia wako sahihi. Kwa lazima hao wote wakutane eneo moja, wazungumze lugha moja. Lakini sasa kwa jinsi ambavyo inavyoonekana, Yanga hawataki baadhi ya wachezaji wasimamiwe na huyu dada. Kwa nini?
Kwa nini?
Wanaona kuna shida au hawaelewani.
Hawaelewani, lakini sasa kwenye upande wa biashara hamwezi kuwa hivyo. Yaani mnaleta uswahili kwenye hizi issue za kibiashara. Kama nyinyi hamuelewani na huyu mtu ni nyinyi, lakini kwenye engo ya kibiashara lazima muelewane, maisha yaendelee. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa mimi nafikiri Yanga kama taasisi na management ya Clement Mzize hawapaswi kuishi kama Waswahili. Wanapaswa kuitengeneza hii kama ya biashara. Simulia vizuri? Kwa sababu wakilipeleka hili swala Kiswahili Swahili tu kuwekeana chuki na kadhalika na roho mbaya, honestly speaking wanamuumiza huyu mtoto, wanamuumiza Clement Mzize, alafu faida yake itakuwa nini? Ndio maana binafsi mimi si, yani kiuhalisia kuna vilabu mwanangu, ndugu yangu ana kipaja na uwezo mkubwa, simshauri aende kucheza. Usiingie mkataba huko. Unaenda kupotea, unaenda kufa.
Vipi Bakari yako?
Honestly speaking, yani kuna vilabu mimi siwezi kumshauri mwanangu, ndugu yangu nenda pale. Yani kuna baadhi ya watu ndugu yangu pale. Ukiingia mkataba umejifunga. Yani watu wanataka wasujudiwe kama miungu watu. Haya maisha hayawezi kuwa hivyo.
Kabwe, tuweke nukta na hili. Umeisikia kauli ya Jonathan Sowah, yeye akijiita Simba mweusi kwamba amekuja kurejesha furaha katika kikosi cha Simba. Hiyo unasemaje?
Jonathan Sowah na mbwembwe anajiita the best. The best. The best yani li mnyama la kutisha, jicho la kutisha. Sema lile jamaa linatisha kweli lile.
Nani? Sowah?
Sowah. Sema linachekesha kweli, angalia sura yake, yani lina jicho la vituko vituko, lakini mwanangu linatisha lile. Lilokutana nalo mwanangu kwenye box linakuua.
Halina huruma.
Jonathan Sowah tukiwa kweli kabisa anajua mpira. Tukiwa kweli kabisa, honestly speaking, ni mshambuliaji mzuri na bora. Hakuna timu yoyote isiyotamani kumpata Jonathan Sowah. Huo ndio ukweli. Simba wamelamba dume.
Jonathan Sowah.
Simba wamelamba dume. Lile ni the beast kweli, lile linaua. Lile labda waliroge lile. Ile wasipoliroga lile, lile litawanyoosha lile.
Jonathan Sowah siku moja.
Litawanyoosha kweli kweli. Jonathan Sowah labda wamroge. Ila wasipomroga kaka, nakuhakikishia. Nakuhakikishia na kile kinywele. Watu watalia sana hapa, watu watalia wewe mimi na kuna watu wataanza kuwalaumu viongozi wao. Kwa nini hamkumchukua? Kaka, labda wamroge.
Labda
Wamroge kwa maana ya talent. Na jana alivyokuwa anaongea unaona kabisa ni jitu kama liko serious je. Hii jamaa kama liko serious ujue hili. Umeona? Lakini mimi sema siliaminigi sana yani.
kwenye yale maongezi yake kipi ambacho umekinoti?
Yaani nimeona kama yuko, yani unajua alivyokuwa anaongea kwanza. Yaani kama amepania hivi anataka kuonyesha watu kwamba nyesi mlisema mimi baba yangu labda ni Engineer Hersi kutoka in African, sasa mimi niko Simba. Nataka niwaonyeshe kwamba sio baba yangu. Mimi nimekuja kutafuta fedha. Yaani maana yangu nikimwangalia tu ile sura yake jinsi ilivyo na alivyokuwa linamaanisha, linaonekana lina uchu kweli kweli ya kuja kuwaangamiza hapa. Watu wakae tenge kiukweli. Tenge tenge tekerere. Watu wakae ange kweli kweli, sio masiara. Linaweza likaja likawamaliza lile. Lile ni the beast kweli, na lile ni cheetah linapokuwa.
Inaonekana umevutiwa nalo sana.
Mimi namkubali honest na declare interest. Jonathan Sowah ndio mshambuliaji ninayemkubali Tanzania kuliko mshambuliaji yoyote.
Turudie tena hii Kabwe.
Na declare interest. Jonathan Sowah ndio mshambuliaji ambaye ninamkubali na mshambuliaji hatari kuliko mshambuliaji yoyote Tanzania hivi sasa. Si wanakuja wengine waje pia watushawishi, ila kwa maana ya ubora Jonathan Sowah kaishaonyesha hilo. Atakayekataa ni mchawi.
Hataki hata kusema Sowah ni bora.
Ni mchawi. Anawanga
Na wivu binafsi.
na wivu, chuki binafsi. Chuki binafsi haifai hiyo, iacheni jamani. Kuna vitu haviko sawa, yani kuna ugumu kwa sababu kuna vitu havipo sawa, na ndio maana nasemaje, timu bora Tanzania hatuwezi kuipata kwenye ligi kweni kwa kuchukua tu ligi kuu. Yani bingwa wewe mara 4, sijui umechukua kombe la TFF, basi wewe ni timu bora tu. Kwa nadharia wewe ni timu bora, ila kiuhalisia kwangu mimi, ili uwe bora ni lazima ufanye vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Yani kwa nadharia wewe ni timu bora ndani, hii kupeana moyo na nini maisha yaendelee. Lakini ili mimi nikute wewe bora, kaliprove hilo kwenye mashindano ya kimataifa. Na ndio maana unakuta timu zetu bora Zikitoka hapo kwenye mashindano ya kimataifa zikienda hatua ya makundi tu chali. Atafanya leo msimu mmoja vizuri, misimu mitano inayokuja mbeleni anafanya vibaya. Kwa sababu kuna kitu hakiko sawa.
Vipi na hoja ya pili ya wale ambao wanahusika na uchawi moja kwa moja wapokwe alama na sio ku
Umesikia? Yaani kwa kifupi lile swala wakina Lugano wameenda kwenye wanasema ni next level. Safi sana. Yaani watu ambao wanahusishwa kwenye viashiria vya nini? Vya masuala ya kishirikina ni kunyang'anywa tu alama tatu. Yaani kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaleta controversial kwenye ligi yetu. Vile vyote weka inandi hiyo pini ya kunyang'anywa alama tatu uone. Kuna vilabu kama vita survive hapa. Sio vizuri. Hata ile issue ya kuzuia watu sijui kufanya mazoezi ile ungeweka alama tatu pale uone kama watu wangechukulia poa. Au watu kurukaruka mageti na kadhalika. Weka hizo watu wanyang'anywa alama tatu uone kama watu watachukulia poa. Watu wanachukulia poa kwa sababu kuna faini ambazo Simba na Yanga ukiwachaji sijui milioni 5, milioni 10, milioni 6 wanalipa kirahisi. Wana hela nyingi. Utawaumiza tu wakina Namungo, wakina JKT, wakina nani, hao ndo wataumia. Ila sio Simba na Yanga milioni 5, milioni 6. Kisa tu kuruka ukuta na imani zao za kishirikina wanazoziamini kwamba kwa babu tumeona goli moja Yanga au Simba hatoki. Wanalipa. Weka mtu atakayeruka ukuta, atakayeonyesha viashiria vya kishirikina akatwe alama tatu, uone kama watafanya hivyo vitu. Na isimamie na sheria isimamiwe, yani kanuni zisimamiwe uone.
na sheria.
Watu wanasema zisimamiwe kanuni, sijui nini, uone kama kutakuwa na milio hapa. Hao hao ambao wanasema zisimamiwe kanuni na nini? Utasikia milio hapa nakwambia mpaka basi mimi utasikia watu wanapendelewa na nini? Wakati vitu wanafanya wao, wanajisahau.
Kama kumbe huko na huko.
Tumalize kaka.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.